Yes, imeshafika sasa sehemu ambayo ulikuwa unaisubiri ya On Target interview ya Mlimani Beats ya Mlimani TV. Kama kawaida, tunapiga story na baadhi ya watu ambao wewe unakuwa unawafeel, unawapenda. Wakati mwingine tunapiga story na wasanii, tunapiga na watu maarufu, tunapiga na viongozi pia wa jamii mbalimbali ili kupata kitu fulani kutoka kwao. Hawa kwa Kiingereza tunaita role model. Leo tuko na legend kwenye muziki wa Bongo Flava, tuko na Mwasiti. Imekuwa ni kitu fulani amazing kwa sababu wengi mlikuwa mnamuulizia Mwasiti anakuja lini, mbona alitoa nyimbo na Baraka mkumleta, tukasema anyways time itafika kwa sababu alikuwa na mambo mengi sana sasa hivi. Kwa hiyo leo tumepata bahati ya kuwa naye, tutapiga naye story kuhusiana na muziki, maisha na vitu vingine vingi ambavyo anavifanya. Wewe ndio ulikuwa huvijui, for the first time utakuwa unaviona kupitia Mlimani Beat ya Mlimani TV. Mimi naitwa Chombo, don't go nowhere. Yes, Mwasiti ni huyo hapa kama unavyomuona. Karibu sana dada Mwasiti.
Asante sana, nashukuru sana.
Kwa mara ya kwanza hapa Mlimani Beats.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza, karibu sana.
Mm.
This time umekuja na ujio fulani wa kitofauti kuanzia hii nyimbo ambayo ya performance umekuja kuiachia, lakini ukiangalia nyimbo ya Baraka pia ni nyimbo fulani ambazo zimekuwa na utofauti mkubwa na nyimbo ukilinganisha kama nyimbo yako Niambie ambayo uliingia nayo kwenye game, nyimbo kama Nalivua Pendo.
Shukran sana. Mm.
Hebu niambie mabadiliko haya yanatokana hasa na nini? Kwa sababu labda unaweza ukaacha audience ile ambayo walishazoea Mwasiti anaimba nyimbo fulani fulani. Mabadiliko yako kwenye game hasa kwenye hizi nyimbo za karibuni yanatokana na nini?
Biashara.
Yeah.
Ya, unajua hata hivyo wakati sisi tunafanya, wakati natoa nyimbo zangu za mwanzo, tulikuwa tunafanya mziki not that serious, lakini sasa hivi unajua kabisa kwamba yani 100% ya kila mtu ambaye anafanya mziki anataka pesa kwenye mziki, yani hafanyi for fun, hafanyi kama hobby, anafanya kama biashara, anafanya kama kazi. Kwa yani unatakiwa uende na wakati haswa ule wakati unataka ufanye kitu fulani, watu wote wakifanya kile kitu fulani, na wewe unatakiwa uflow na ule wakati, yaani usio wa nyuma nyuma kiasi kile. Kwa hiyo ninajaribu sana sasa hivi kuwa naenda na wakati.
Yeah.
Unatoa wimbo wa wakati, alafu unatoa wimbo ambao fan base kubwa Mwasiti ipo upande huo.
Wadau wengi especially ma legend walikuwa wamekuwa wakitoa maoni yao kwamba muziki wa sasa hivi ambao vijana wengi wamekuwa ukiufanya, type ya beats ambazo zinakuwa zinapigwa sasa hivi, midundo inaendana sana na midundo ya West Africa, na hii inakuja kututoa sasa kwenye Bongo Flava ile ambayo tulishaizoea wenyewe mlikuwa mnaifanya kipindi kile, na kubadilisha taswira nzima ya music.
Mm. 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 Mm.
Na we this time pia umekuja na kitu fulani benga, uko na jinako.
Mm.
Hii unapokeaje pale ambako unakuta views kama zile watu wanatoa claims zao kwamba mbona hawa kina Mwasiti sasa wanaacha mziki huu wa Bongo Flava wanaenda kufanya aina mwingine ya music tofauti na ile ambayo tushazoea kuiona?
Hamna, tunafanya. Unajua kitu ambacho watu labda hawaelewi vizuri ni kwamba mziki ni ule ule. Yaani mziki unazunguka vile vile. Unajua kuna kitu ambacho unaweza kusikia kwenye mziki wangu, ukakisikia kwenye mziki wa FA, ukakisikia kwenye mziki wa Maua, wa nani. Yaani mziki ni kitu kile kile tu kinazunguka. Ni vile ambavyo unataka kuchezea. Kuhusu mziki kufanana, I mean kuchukua West African music afu kuleta kwenye mziki wetu wa East Africa, ni kwamba unajua mziki unaendana na wakati. Narudia kusema kama mimi nitaendelea kufanya zukurumba ambayo wewe na wengine labda nje wanapenda kumsikia Mwasiti huko sana, ina maana kwamba hata wale mashabiki zangu ambao natakiwa nisafiri nao watakuwa wananiona sikui, au watakuwa wanaona nimestuck somewhere hivi, yaani mbona hao wengine wana mziki wao hivi hivi, mbona kaangana na mziki wa aina moja?
Yeah. Yeah.
Ule ni mziki ambao mimi nauheshimu sana, ni mziki ambao nikiufanya sitetereki, lakini natakiwa nithubutu kufanya mziki mwingine ambao unaenda viral sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ujitoe, yani ujaribu kujitoa nje ya boksi, uangalie nje ya boksi kuna nini ambacho mimi naweza kufanya, naweza kujaribu kama ambavyo watu wengine wanafanya.
Na hata hivyo mimi nimekuwa ni mtu ambaye na mziki kwa muda mrefu kwa sababu hii ya leo.
Yeah.
Ndio maana sipati tabu kuhama mziki. Kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba wakati huenda na wewe unatakiwa uflow na ule wakati. Yaani usiwe nyuma nyuma. Yani leo hii mimi siwezi kurudi nikatoa wimbo ambao unafanana na Nalivua Pendo. Umeelewa?
Yeah.
Lakini naweza kufanya kitu ambacho kiko juu ya Nalivua Pendo na watu wakaendelea kukipenda. Kwa hiyo ni uthubutu. Yaani kusema West sijui East sijui ni no no no, mziki ni ule ule. Na ndio maana sasa hivi hata usikii nyimbo nyingi za Nigeria kwenye masikio yetu.
Yeah.
Yeah, kwa sababu mziki unaenda una change hivyo, lazima uflow nao. Vinginevyo utabakia nyuma kibiashara. Yaani sasa hivi ni biashara zaidi, niwe mkweli ya.
Nafikiri umeshapata sasa jibu ambalo ulikuwa nalo kwa muda mrefu. Kwa nini wasanii wengi wa Bongo Flava wanakuwa na switch kuendana na audience, kuendana na kitu ambacho sasa hivi mashabiki wanakuwa wanakitaka? Sasa hivi wanaenda na ule mziki ambao wewe ukiusikia unakuwa una feel kwamba this is music and this is Mwasiti, na vitu vinakuwa vina change pia. Hawezi tena kuendelea kuimba vile vitu ambavyo walikuwa wanaimba zamani kwa type ile music, lakini sasa hivi anatakiwa kwenda kwa sababu wewe unaisikiliza sasa hizi unatamani upate kitu fulani kizuri, lakini muziki ni mmoja, maudhui ni yale, kile kitu ambacho unakuwa unakipata ndo kile kitu ambacho unakuwa unakitegemea. Sasa turudi tena kuweza kupiga naye story zaidi, turudi kidogo nyuma alafu tuone sasa tujue story yake pia. Wimbo wa Niambie ni wimbo ambao ulikuleta kwenye game na ni wimbo ambao ulipata nafasi kubwa sana kwa watu kumfahamu Mwasiti kwamba this is Mwasiti. Lakini sio hivyo tu, ulikupa pia nafasi ya kuwa nominated kwenye baadhi ya tuzo. Nyimbo Nalivua Pendo pia ilipata nafasi kubwa sana kuwa nominated kwenye baadhi ya tuzo. Kukosekana kwa tuzo Tanzania kwa sasa hivi inapeleka wapi ramani ya muziki wa Bongo Flava?
Ni pigo kubwa sana. Sijui hata kama wanamuziki wa generation hii wanaelewa wamekosa kitu gani yani. Sijui kwa sababu ni kitu ambacho kinatakiwa watu wa pressure watu waje kuinvest huko wafanye hicho kitu.
Yeah.
Naumia sana nikiona nchi kama Kenya bado inafanya hizo kitu.
For real.
Nikiangalia mambo ya BET sijui nini naumia zaidi. Naona kumbe kwa nini wenzetu kila siku wanafanya vitu, na ndipo ambapo unapata wasanii wakubwa kila mara ukifanya vitu kama tuzo.
Yeah.
Nafikiri watu wanatakiwa wa challenge watu wengine waweze kuinvest kwenye issue kama hizi.
Yeah.
Mwanamuziki ni album, ni tuzo.
Ni tuzo.
Hivyo vitu viwili ndo mwanamuziki. Mimi nikitoka hapa leo nikienda Marekani, Marekani utasema mimi ni mwanamuziki mkubwa Tanzania sijui nini. Una album ngapi? Ndio swali nitakalokuuliza.
Yeah.
Ushapata tuzo ngapi za muziki?
Yoyote recognition.
Ehe, umeelewa?
Yeah.
Kwa sasa hivi wanachokikosa ni kwamba wasanii wanakuwa na majina makubwa afu yatakufa bila watu kukukumbuka kwa njia tofauti zaidi.
For sure.
Hatutaki kukumbuka kwamba ulijenga majumba 100, hatutaki kukumbuka kwa sababu at last itakuwa ya kwako, lakini ile tuzo sisi tulivote for you.
Yeah, yeah.
Kwa obviously mimi nitakumbuka kwamba nilivote kwa ajili yako wewe, unanielewa? Na bwana tuzo fulani wewe alipata, yani watu ndio wanakukumbusha wewe. Kwa ni muhimu sana kama watu pia watauona umuhimu wa namna hii wakaja kuinvest upande huo, wakawapa watu nafasi ya kuona ukubwa wao kwenye sanaa ya mziki. Tuzo ni ukubwa wako ulipofikia kwenye sanaa ya mziki. Nashukuru bana, mimi ninazo bana tatu bana.
Albamu ya Mwasiti Kweli ni moja ya albamu ambayo ina mchanganyiko wa nyimbo ambazo nimekuwa nikijiuliza sana wakati nazisikiliza na review nazipitia hisia ambayo Mwasiti alikuwa nayo wakati anaandaa albamu hii. Kuna Nalivua Pendo, kuna Niambie, kuna Serebuka, kuna nyimbo fulani nyingi ambazo tunaweza tukasema direct unagusa jamii kwa namna moja ama nyingine.
Hao.
Feelings ya wewe kuiandaa ile album, uliiandaa ilikuwa inagusa maisha yako binafsi au ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifeel wakati uko studio unaiandaa ile program na ule mpangilio wa nyimbo zenye ujumbe mzito kiasi kile?
Mimi mara zote nikiimba huwa napenda kuimba as if ni kitu changu. Ili hata kama kimekugusa, yaani uhisi kama nakuimbia hata na wewe pia. Mara nyingi ina make sense zaidi kwa sababu unakutana na mtu anakuambia yani umeniimbia kabisa, umeniimbia. Unatakiwa mwenyewe kwanza uibebe hisia. Wakati unaandika kitu cha kuumia, inabidi na wewe mwenyewe uibebe hisia. Unaandika kitu cha kuenjoy na wewe watu wanatakiwa wasikie sauti yako kwamba iko ina furaha, umeelewa? Kwa mara nyingi ukitaka kutengeneza kazi nzuri, lazima ubebe husika. Yaani kama hujaachika lakini unayajua machungu ya mtu ambaye ameachika.
Ameachika, yeah.
Unaona vitu, umeelewa? Kama uko kuna mahusiano matamu, unajua jinsi gani ya kutoa hisia zako kwenye wimbo, yani mtu akahisi kweli jamani mimi sasa hivi napendwa, umeelewa? Ili ule wimbo umdedicateie mtu.
Lakini otherwise watu wengine utakuta mtu anaimba tu, yani kitu kinaimbwa tu, yani unahisi kama anajiimbia tu, yani kitu cha kawaida tu. Lakini mimi nilishindwa. Ndio maana utakuta hata mtu mwingine anakuambia mbona kama unalia sana kwenye nyimbo? Silii, yani ni vile ambavyo nataka kufikisha au limekugusa hii.
Au watu wakisema au kwenye Nalivua Pendo ili imekugusa, kuna jamaa haikuwa.
No, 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 no. Sasa kitu kama Nalivyopendwa mimi nimeandikiwa na mzee mmoja anaitwa Mzee Abu.
Yeah.
Ni mwandishi mzuri sana, anaishi Kariakoo pale. Ni bonge la mwandishi. Kaandika hizo nataka niwe na wewe milele, zile zote. Lakini nilivyoimba watu wengi walihisi kama mimi nimeachika, mimi yani kuna vitu ambavyo vimenikuta kwenye mahusiano na nini. No, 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 no. Mimi napenda kuimba wewe uenjoy ukinisikiliza nikiimba.
Yes.
Yani uhisi kama nimekuimbia hivi.
Watu hawafahamu kama Mwasiti alisha kuperform New York kwenye moja ya tamasha kubwa kabisa. How was the history? Experience ipi uliipata by then kuperform nchi kubwa Marekani kule, yeah?
Kama Marekani na kuna jiji kubwa kama New York.
Kwenye jiji kubwa la New York City. Ile issue ilikuwaje? Ni mganga yupi ulimtumia wewe kupata ile show pale New York?
Was very good. Kilinge kimoja cha hatari. Ile nilipata bahati ya kuwa one of the ambassadors wa malaria Tanzania.
Yeah. Yeah.
Sasa ikaja hiyo nafasi ya kuchaguliwa kuperform, wakakaa wenyewe kama cabinet sijui nini nini, wakasema wananipa mimi hiyo nafasi kule Marekani na Watanzania, hizo timu mbili. Wakasema kwa East Africa tunakupa wewe nafasi, kwa West wanampa Youssou N'Dour. Kwa hiyo ilikuwa mimi na Youssou N'Dour tulienda kwenye huo. Ni nani kubwa sana ilikuwa. Mimi mwenyewe for the first time nililia kuperform mbele ya billionaires.
Yeah.
Sijawahi kufanya kitu kama kile.
Mbele ya mapedeshes nini?
Yani walikuwa, yani ni watu ambao investors wakubwa sana Marekani ambao wametoa pesa zao nyingi kwa ajili ya kusaidia malaria duniani.
Yeah.
Wakakutana eneo hili moja.
Moja.
Alafu wewe ni nani Mwasiti kawaimbie?
Na wakati unaimba watu walikuwa wanafahamu nyimbo zako kule.
Hawajui.
Lakini na, was live performance by the way.
Hawajui. Afu mimi pia na sound so African. Kwa hiyo mtu mzungu anapenda kusikia. Unajua wewe ni Mwafrika.
Yeah.
Kwa hiyo anapenda kusikia vile. Kwa hiyo nafikiri ndio ilikuwa goli langu la kwanza pia la dhahabu. Kwamba mimi nilikuwa hata nyimbo ambazo niliperform sio nyimbo ambazo ziko kwenye rotation ya muziki Tanzania.
Yeah.
Yaani tofauti kabisa ndo ambazo nilibeba nikaenda nazo Marekani. Ukisikia muziki wa Youssou N'Dour ni muziki ambao wanapenda kusikia wazungu wa nini.
Wazungu
Kwa hiyo na mimi pia nilikuwa nataka kitu tofauti, sio niambie wala nini. No, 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 zilikuwa nyimbo nyingine tofauti kabisa ambazo nilibeba nikasema hizi ni kwa ajili ya kwenda kuperform pale.
tofauti kabisa.
Ilikuwa ni experience yangu ya maisha.
Yeah.
Kiukweli ilikuwa ni tofauti sana. Kwa mara ya kwanza wanaimbia watu wametulia tu, hamna mikono juu. Wametulia tu kwenye viti vyao.
Kwenye vitu vyao.
Watu ni wengi na ni watu wakubwa kidunia. Alafu unamaliza kuimba wanasimama na tai zao, wanapiga makofi ukumbi mzima. Experience ambayo sijawahi kuipata kwenye maisha yangu toka pale. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho niko so proud nacho. Popote ninapoenda kuongea kwenye maisha yangu ya muziki huwa napenda kukiongelea.
Yeah, for real.
Kwa sababu kwangu ilikuwa pia ni darasa.
Kuizungumza, kuinspire wengine pia. Mwasiti, mwaka huu umepoteza watu wakubwa wawili.
Oh yeah.
Yeah, umepoteza Godzilla akiwa kama ni mdogo wako brother, lakini pia umepoteza mtu muhimu kabisa Ruge Mutahaba, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema. Kuondoka kwa hawa watu kwa sasa hivi kwenye career nzima ya Mwasiti kuna gap ipi?
Gap ipo.
Yeah.
Gap ipo kubwa sana. Mtu kama Zizi ni mtu ambaye mimi nilikuwa na share naye vitu vyangu vingi sana. Yaani katika wadogo zangu kwenye mziki, jinsia tofauti na yangu, Zizi alikuwa ni mtu ambaye atanipigia simu anytime. Ataniambia dadangu, kuna goma fulani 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 nimefanya hivi. Yaani unaonaje kama tukikaa tukalimalizia na nini na nini, unanielewa? Dadangu, yaani kuna vitu vingi vilivyokuwa vinamkuta Zizi. Alikuwa nafikiri mimi nilikuwa mtu wa kwanza baada ya mamake, mimi nilikuwa nafikiri mtu wa kwanza au labda girlfriend wake, labda alikuwa anamwambia sijui, lakini Zizi alikuwa ananiambia kila ambacho kitamkuta, kiwe cha uzuri ama kiwe cha ubaya, lakini Zizi alikuwa yuko pale ataniambia openly kabisa, ni kwamba bana hivi na hivi na hivi na hivi sister yangu. Na hata alikuwa akikosea wanamuziki wengine wa Bongo Flava, na wao walikuwa wananifuata mimi na sio Zizi.
Yeah.
Mwasiti ongea na mdogo wako bana hivi na hivi na hivi na hivi, anakosea, namfikishia basi dada nitabadilika poa poa hivyo. Kwa Zizi alikuwa ni mdogo wangu ambaye nimespend naye sana muda wa kuongea naye vitu vingi sana. Ya, niishie hapo. Kuhusu Bosi Ruge bwana, kila mtu anajua hapa. Kila mtu anajua huko nje kwamba Ruge alikuwa ni mtu ambaye Ni baba, niseme hivyo tu.
Yeah, for real.
Ruge alikuwa ni baba mlezi. Baada ya babangu mzazi, Ruge alikuwa ni baba mlezi kwenye career yangu na hata maisha yangu binafsi. Nilikuwa ni mtu ambaye naweza kushare naye kitu chochote, iwe ni binafsi, iwe ambacho sio binafsi, lakini nitashare naye kama washikaji. Unaweza kuongea naye wewe mwenyewe kwanza mpaka unashangaa, yani anautoa ubosi kabisa. Kwa tunafanyaje hapa? Hivyo akipata idea usiku hata saa 6, kuna kitu nataka utengeneze, hakikisha kesho umewahi kukifanya. Yaani alikuwa ni baba mlezi. Kwa hiyo unanielewa nikikwambia baba mlezi ni mtu ambaye atafanya kila kitu kwa ajili yako na atahakikisha unafanikiwa kwa ambacho unakifanya.
Yeah.
Ruge ameplay part kubwa sana kwenye maisha yangu ya muziki na maisha yangu binafsi. Mwenyezi Mungu aendelee tu kumpumzisha.
Na kwa sasa hivi THT iko direction gani baada ya kuondoka?
Sasa hivi tumehama, na tulihama nafikiri before hata yeye hajafariki.
Yeah.
Tulihama, tunahamisha makazi sehemu nyingine huko. Nafikiri management ya THT itasema yenyewe kwa uwazi zaidi. Mimi sio msemaji wa THT, lakini yenyewe itasema zaidi. Tumehama, kuna sehemu panafanywa marekebisho, panatengenezwa. Unajua THT, watu wa kucheza, watu wa kuimba, sijui band.
Yeah.
Kwa hiyo kuna sehemu zinatengenezwa pale, watatangaziwa rasmi nafikiri miezi mitatu miwili ijayo mbele watatangaziwa location mpya ya THT.
Wadogo zako wakina Nandy tayari wameshaweka album sokoni kwa miaka ya karibuni currently. Tufikirie kitu chochote kutoka kwa Mwasiti, anaweza akatoa EP yoyote ama album then the siku za usoni zinazokuja?
Itakuwa ni albamu yangu ya tatu.
Yeah.
Performance ndio track ambayo nimeanza kuitoa kuelekea kwenye album yangu. Album yangu itakuwa album yangu ya tatu Novemba mwishoni au Disemba mwanzoni, yani zile wiki mbili pale natoa album yangu ya tatu.
Yes. How you excited kuwa moja ya performance, moja ya performer ambao wataenda ku yeah.
Nandy Festival.
How was ile news, how was you excited Nandy kwa yo Mwasiti?
Ilo swali limekuwa kubwa.
Kwanza alianzaje? You know?
No, Nandy called me na akaniambia tu dadangu shikamoo, marhaba. Mimi na Nandy tunaongea sana, tunapiga sana story.
Yeah.
Dadangu, nakutafuta, nakutafuta.
Na kwa sababu Nandy marehemu Ruge alikuwa ni baba, kwa hiyo Nandy pia alikuwa ni mama kwa Ruge.
Kwa nani? Hiyo sijui. The guy is dead, by the way. We don't have to talk about him tena.
Yeah, by the yeah, let's keep on now.
Okay. Kwa hiyo Nandy alinipigia tu, Mwasiti, dadangu mimi nataka tuongee bwana, mawili matatu nini nini. Nikamwambia sawa, nicheki, nilikuwa na kitu nafanya nafikiri. Nikamwambia hebu nicheki baada kama masaa mawili. Akaniambia poa. Masaa mawili Nandy huyo karudi.
On time akakucheki.
Mimi nikashtuka, nikasema Nandy ana kitu gani ambacho leo yuko pancho kiasi hichi, yani muda pa, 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 yuko.
Kuna nini?
Akaniambia sasa uko vizuri sasa tuongee. Nikamwambia haya. Akaniambia bwana mimi na kitu changu nafanya hiki, nafikiri umekisikia. Nikamwambia eh. Na ningependa uje kuperform kwa sababu yeye alikuwa anafanya ya wanawake watupu.
Yeah.
Na wanawake watupu kuna ile top 10 ya wanawake watupu ambayo ya Tanzania ambayo huwezi kuitoa. Iko pale yani.
Iko pale. Lazima fulani atakuwepo pale, lazima fulani atakuwepo pale.
Yeah, yani lazima fulani utamtumia, lazima yeah.
Na katika hiyo top 10 pia na wewe asi ndio upo sasa.
Sijui, labda sijui.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilipopata mwaliko wa Nandy niliupokea mikono miwili kwa sababu na sio mwaliko ni search pia amelipa, ni biashara ya amelipa anachokitaka.
Yeah. Yeah, for sure.
Akaniambia uko tayari? Nikamwambia sio mbaya, twende tukafanye. Kwa hiyo nikamkubalia kufanya, na Nandy ni mfanya biashara mzuri sana. Yuko makini sana na biashara yake ya muziki. Kwa hiyo mimi nikakubalia kufanya. Kwa hiyo it's not a big deal.
Na kwako ina sound vipi sasa kwenda inaweza ikawa kwa mwaka 2019 ikawa ni show ya kwanza kufanywa na wanawake tupu, kuanzia ma DJs, kuanzia mahosti, kuanzia wasanii wenyewe ambao wataperform.
Tupo.
Hiyo kwako umeionaje? Unaonaje gap sasa ya wanawake kwenye muziki wa Bongo Flava?
Ipo kubwa sana. Unajua wanawake ni wengi lakini walio serious ni wangapi? Hilo ndio swali ambalo watu wengi nafikiri hawajawahi kujiuliza.
Yeah.
Wanawake ni wengi sana wanaofanya muziki wa Bongo Flava. Je, walio serious na muziki wa Bongo Flava kama kazi ni wangapi? Pale unaanza kupoint out fulani, fulani. Pale unaanza kutafuta. Lakini ukisema tu kitu cha hivi cha wako wengi, lakini sasa yupi na yupi na yupi ni biashara kupeleka sokoni. Huo ndo mtihani. Kwa hiyo nafikiri wanawake wawe serious tu. Unajua issue za wanawake wengi zipo nyingi sana, ni vile ambavyo wewe unaifanya brand yako iwe. Kama ukitaka brand yako iwe ya kawaida, watu waichukulie hivyo kawaida tu, uwe wa mitandao tu, tukuone kwenye mitandao, basi sawa na watu watakuchukulia hivyo, lakini vinginevyo ni kwamba muziki ni biashara.
Yeah.
Ile gender balance ile tusiifanye ikawa big deal sana kiasi kwamba ikakulemaza.
Yeah.
Yaani unawe unatakiwa upigane, alipokuwa fulani na yeye pigana ufike huko huko, tutakutana huko huko.
Ufikie pale. Asante.
Yeah.
2019 umefikisha viewers milioni 1. Mwasiti bila skendo ameweza kuwa na followers 1 million, sio kitu cha masiara. Mwasiti bila skendo, bila kuweka mambo yake hadharani, kiki na vitu kama hivyo.
Kiki.
Je, hii ndo siri ya wewe kuwa Mwasiti yule ambaye umeanza kuanzia mpaka sasa umekuwa legend, kuanzia ulipokuwa bado uko kwenye chat yako, na watu wanataka wajue kwa nini Mwasiti hajawahi kuweka wazi hata shemeji yake, na ndio maana hata si kuenda ulivyopost no, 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 umeweka wazi na bado pale ulivyoposti mtoto to na wewe, oh no, wa kwanza kujistukia ni wewe mwenyewe, ukasema msije kuuliza ilikuwaje.
Shemeji yangu yupo wazi jamani. Shemeji yangu yupo Nyangasa. Watu wakashtuka.
Na what the secret of you to be as you are mpaka sasa hivi kuanzia umeanza game Bongo Flava?
Mwasiti A na Mwasiti B.
Yeah.
Yaani ndo maisha yangu. Mwasiti A, Mwasiti Almasi, ana baba, ana mama, tena mama Hajat, baba, yani mamangu ana dini yake kabisa, yuko vizuri kabisa, Muislam safi kabisa, saa 5.
Yeah.
Na ana baba, ana dada maarufu, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu Mwasiti A asije akaingiliana na Mwasiti B, atanifanya niishi maisha mabaya sana.
Yes. Sure.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kabisa kwamba unataka kumjua Mwasiti Almasi, ina maana unatakiwa uwe mtu wangu wa karibu sana.
Sana.
Unataka kumjua Mwasiti mwanamuziki, ingia Insta, Twitter, wapi tutakutana, ingia YouTube tutakutana.
Ingia YouTube, yeah.
Lakini huyu Mwasiti A ni mimi maamuzi yangu kukuonyesha wewe ni Mwasiti wa aina gani. Namba mbili, nimekuwa nikiishi na uoga mkubwa sana wa kuto kuichafua brand yangu. Kwa sababu ukiachana na mziki kuna ndoto zangu nyingine nataka kuzifanya. Kama nataka kufanya mziki labda kwa miaka 15, afu from there nataka kuwa mtu mwingine tofauti sana na mziki. Kwa hiyo sasa lazima uishi nayo ile ili uje kuwa mtu yule. Vinginevyo watu watachimbua makaburi huko, watakuja kutoa vitu vya ajabu kabisa.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa napenda sana maisha yangu binafsi, ya binafsi, na nilikuwa napenda sana kuijenga heshima. Nilikuwa napenda sana kuwa role model kwa watoto wa kike ambao wanakuja kufanya muziki wa Bongo Flava. Nataka mama fulani atoe mfano. Nataka mwanangu awe kama Mwasiti.
Yeah, sure.
Yaani mwacheni, yani mimi sasa hivi nikikutana na mabinti wengi, mama yangu ameniambia eti anataka niwe kama wewe. Ana Mungu Baba asante. Nafurahi kwa sababu nimekuwa ni role model kwa mama kumpa mfano binti yake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwangu hiyo ndio furaha. Na naiogopa sana, na inanipa saa nyingine inanipa wakati mgumu sana, kwa sababu saa nyingine mtu anaweza akakuattack. Huwezi kumjibu neno ambalo linakuja hapa lile haraka.
Huwezi kumjibu. Inabidi tu uvumilie sasa. Kama ni Instagram yeah.
Unavumilia, lakini kuna wengine mnawaona anajibu pale pale chini pale, anakuja vizuri kabisa, sasa ukafe nalo huko mbele. Kwa hiyo mimi yani kwangu heshima na naitunza sana heshima yangu, kwa sababu ndio ambayo inafanya career yangu inazidi ku move on.
Yeah.
Namba mbili, naheshimu sana watu ambao wako kwenye maisha yangu ya muziki, mashabiki zangu nawaheshimu sana. Namba tatu, natenganisha sana Mwasiti A anabakia kuwa A, ni mtoto, ni mtoto, ni mama mtarajiwa, ni labda mke wa mtu anaifuatia huko, umeelewa?
Na Mwasiti B, yeah.
Yani ana vitu vyake, ana ndoto zake. Mwasiti B ni mwanamuziki.
Yeah.
Waangalie tu kwenye mitandao watamkuta huko nini, basi inatosha.
Then let's talk about performance. Mwasiti umekuwa na tendency ya
Hip hop artist.
kutumia hip hop artists kwenye ngoma zako, lakini pia umekuwa unatumia maneno fulani hivi yenye haya, Mwasiti mbona anakuwa hii imekuwaje?
Shombo.
Kwanza performance unayozungumzia hapa ni performance ya aina gani? Shabiki zako wanataka kujua, waambie
Performance tu. Performance, performance.
ipi performance ipi?
Ile performance. Ile performance.
Na why ulifikiria jinako warawara?
G ana maneno ya shombo lakini ya kihuni, ya mtaa.
Okay, okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka G ajaribu
Akutane na mwenye maneno ya shombo mwenzake na ile chemistry ya mtaani muweze kutengeneza kitu fulani.
kitu fulani tofauti.
Yeah.
Hata hivyo nilikuwa nataka G kwa sababu G anapendwa na wana.
Yeah.
Unajua wana huko mtaani, huko masela wale wanampenda sana G.
Yeah, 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 yeah. Jinako.
Kwa hiyo nikasema nawataka wale masela pia kwenye muziki wangu mimi. Kwa hiyo mtu pekee atakayenivuta kwa wale masela, G nako. Na ameweza.
Ameweza.
Ameweza sana.
Of course it's a good song. All right.
Yaani mimi mwenyewe nasikia amani.
Idea ya ile chupa ilikuwa ni wewe au ni director?
Ni director ndo amekaa, Jose ndo alipanga mwenyewe, akaniletea tu idea iko hivi iko hivi Mwasiti, unaonaje?
Yeah.
Nikamwambia iko poa, tufanye.
Katika sini zote, sini ipi kwako ilikuwa ni ngumu zaidi kwenye ile video?
Kwenye miamvuli ya pinki pale.
Ile mamvuli
Ya pinki pale. Kwa sababu nilivyotoa ile nguo nikasema, jamani, mimi navaje nguo jamani?
hii inakuwaje sasa?
Wakaniambia no no no, lazima uivae hiyo. Hiyo hiyo tunataka uivae. Pale palikuwa pagumu sana, pana kiti, kwa hiyo unatakiwa ucheze kwenye kiti kile, yale mambo ya kujiseksisha yale sana akina Vanessa ndo wanafanyaga zile.
Yeah. Ambayo wewe huyawezi lakini ukabidi tu
Na yaweza, lakini sijawahi kuyafanya kwenye screen.
kuna sehemu unayafanyia. Anyways, so ulikuwa unajaribu kuichora performance kwa maana ya kuelekeza especially wale watu labda wako kwenye ndoa, vitu kama hivi, kwamba performance kwenye
Nilikuwa najaribu kuambia watu kwamba kwanza nilikuwa nataka watu wacheze, wa enjoy good music.
yeah. Yes.
Usipopenda maandishi utapenda mziki, usipopenda mziki utapenda kitu kingine tofauti, utapenda misemo na nini.
Kupenda beat, yeah.
Kwa hiyo kitu changu kikubwa ambacho nilikuwa nasema ni kwamba hata ukiwa umezoeana na mtu, umedate na mtu hata miaka mingapi na mingapi, kama una performance mbovu, ataenda kwenye mwenye performance yake nzuri.
Yeah. Uko mzuri nini.
Kwa lazima performance yako iwe nzuri, inawezekana ikawa chachu pia wewe kumove on na maisha yako, sio pesa tu kila wakati.
Asante. Okay, nafikiri umeweza kupata kitu fulani kutokea kwa Mwasiti. Tumepiga naye story, tulikuwa tunafanya kitu fulani vikachumbari flavor, tunachanganya hichi, tunakitoa kule, tunakipeleka story ya hapa ya kule, kujaribu tu kukuleta wewe kupata kile kitu ambacho ulikuwa unastahili. Of course umeweza kusikia sababu kubwa iliyomfanya akamshirikisha G Nako Kankara Wara Wara kwenye hiyo ngoma. Uhuni ameuleta mtaani, amemchukua Mwasiti na maneno yake ya shombo, anakuletea kitu fulani vi performance, good music, na wanasema good music alive siku zote. Alafu na music ni universal language, tunadundika, tuna enjoy kwenye music ambayo sometimes hata hatuielewi, lakini kwenye hii ngoma unaweza ukapata utumiaji wa maneno mazuri kabisa ya lugha adhimu ya Kiswahili, lakini pia uandishi ambao una utanashati ndani yake wenye kukutoa sehemu moja na kukuleta sehemu nyingine, ukapata ile bongo flavor ambayo tunaizungumzia hapa. Kwa mara ya kwanza utakuwa unaicheki kupitia Mlimani Beats ya Mlimani TV, na Mwasiti anakutambulisha sasa hivi, anakukaribisha uweze kuicheki na ataongea na wewe kabla tujaiplay ngoma, alafu baadaye tutakuja kumalizia kwa kufunga kwenye On Target interview ya Mlimani Beats.
Okay, naitwa Mwasiti, Mwasiti Almasi, mwanamuziki wa kizazi kipya. The Black Butterfly mwenyewe. Kipepeo mweusi. Na kukaribisha kwa mara ya kwanza kuona ngoma yangu mpya performance nikiwa nimefanya na G Nako, G Wara Wara, imefanywa na producer mchanga kabisa anaitwa Aloname. Video imefanywa na Jose, studios inaitwa Smile Sasa. Karibu sana, enjoy good music.
Bwana, of course mimi binafsi Mwasiti nikupongeze kwanza kwa kuweza kufanya video kama mwanzo ulivyozungumza kwamba sasa unajaribu kuswitch kuja kwenye ule upya ambao watu wanautaka na audience wanaitaka kwa sasa hivi. Kwa hiyo chupa ni kali mno. Gharama hii video kwanza ilikuwaje? Nipe mkono kwanza.
Manager.
Manager. Alafu hujatuambia management yako sasa hivi.
Mimi naomba
Watu wanajua uko THT, uko wapi?
sitaki kuongelea. No, no, no. Watu wanajua mimi siko THT muda mrefu sana.
Uko manager yuko hapo.
Niko na watu wengine kabisa ambao nasaidiana nao kufanya kazi.
Waweke wazi. Promoter anamtaka Mwasiti.
Hawataki ampite kwa Mwasiti, Mwasiti amfikishe kwa manager.
Mwasiti. No.
Sitaki.
Kwa nini usimweke wazi manager? Watu tuongee na manager bwana, tunamtaka Mwasiti akaperform.
Nitamweka Instagram.
Utamweka Instagram. Alright. Kwa hiyo atakuwa tuna wasiwasi sana na huyo manager, kwa nini amekaa behind the bars kwa muda mrefu hivyo, hujataka kumweka wazi.
Na promise hizi siku tatu hizi nitamweka.
Anyways, chupa ni kali sana. Idea ya ngoma, ujumbe, muonekano wake, vyote vinashabihiana. Kwa nini uliamua kwenda kwa producer mdogo kabisa kufanya hii ngoma wakati tulitegemea hapa sasa, kwa sababu Mwasiti hapa tutamwona Master J pale, tutamwona Dunga to Thomas, unajua zile.
Shukrani. To Thomas.
Why?
Nikwambie ukweli, I mean producers wachanga wana mziki wao tofauti na wana njaa.
Yeah.
Wana njaa kweli kweli ya kutoa kazi nzuri.
Yeah.
Sasa ukikutana na producer mchanga ambaye ana hamu ya kusikika, ana hamu ya kutoa kitu kikubwa, trust me, una hit song kwenye mtaa kabisa.
Unapata product nzuri.
Kwa mimi nilimeona Aloname, mimi nimekutana naye zaidi ya mara mbili, lakini sikushtuka, yani sikuwa na habari naye kuhusu muziki. Si kwamba Aloname mimi nimekaa naye chini nimetengeneza naye muziki, ndio nilijua ukubwa wa Aloname, kwenye kichwa chake ana nini na kwa nini nimeamua kufanya naye kazi.
Alright.
Ya wasanii wachanga wana, I mean producers wachanga wana vitu vyao tofauti na vipya kwenye akili.
Na ni watu ambao mimi nawaamini kwa sasa hivi.
Mwasiti anaendelea kuweka wazi kwamba she's real legend, kwa sababu kwa alipofikia kwenda kumfuata producer mdogo kabisa akampa nafasi kubwa kuweza kufanya naye kazi, hiyo ni heshima kubwa. Ameweza pia kusaidia maisha yule jamaa, amemtoa kwa sababu watu sasa hivi wameshampa credit kwamba we ni nani hasa, una kitu gani mpaka Mwasiti amekuja kufanya kazi kwako. Na hiyo ndo maana legend, unaacha legacy mtaani kwako, unaacha kitu ambacho kinawatoa watu sehemu moja kwenda nyingine. Of course On Target Interview leo tulikuwa na Mwasiti, si ndio? Don't go nowhere kwa sababu kuna session zingine zinafuata kwenye Mlimani Beats ya Mlimani TV. Mimi naitwa Chombo. Mwasiti ana kitu cha kuambia mashabiki zake kabla tujaondoka rasmi kwenye On Target Interview.
Okay, nawapenda sana jamani, na performance ni katika zile tracks ambazo zitakuwepo kuna albamu yangu mpya, nategemea kuitoa Novemba mwishoni ama Disemba mwanzoni. Kuna wiki mbili pale. Pale nategemea kutoa albamu yangu mpya. Ina wanamuziki tofauti, ina wataarab, ina afro jazz, ina afro pop, ina wanamuziki kutoka Zimbabwe, Zambia. Kwa hiyo watu wategemee kupata muziki mzuri, bila kusahau watu wa hip hop wapo, yani au washikaji zangu wa ukweli wapo humo ndani. Kwa watu wategemee kupata albamu nzuri kutoka kwangu 2019. Nawapenda sana.